Mitatu.
Kwingineko, polisi huko Buruburu wanachunguza kisa cha mwili wa mwanamume mmoja kufariki na mwili wake kupatikana chumbani mwake huku umeanza kuoza tayari. Mwili wa Andrew Omolo mwenye umri wa miaka 30 ulipatikana chumbani mwake ukiwa na waya shingoni na mikono yake ikining'inia katika kile kinachotajwa kuwa tukio la kujitia kitanzi. Hata hivyo, familia yake imetilia shaka uhalali wa nyaraka mbili zilizokuwa zimeandikiwa wazazi na mtu mmoja anaaminika kuwa mpenziwe.
Ni katika jumba hili lenye ghorofa 7 ndimo Andrew Omolo alikuwa akiishi. Mwili ulipatikana katika chumba chake kwenye ghorofa ya 7. Kulingana na mtunzi wa jumba, mwili wake Andrew ulipatikana kwenye bafu ukiwa na waya shingoni na mikono yake ikiwa inaning'inia. Kulingana na mmoja wa wahudumu kwenye jumba hili, kulizuka uvundo ambao awali ulichukuliwa kuwa harufu ya vioo. Ila baada ya uvundo kuzidi, mtunzi wa nyumba alianza kukagua na kutambua mwili wake Andrew ukiwa kwenye bafu. Polisi wanasema uchunguzi ungali unaendelea, ila walidokeza kwamba walipofika kwenye eneo la tukio waliupata mlango ukiwa umefungwa kwa kufuli kwa ndani, hali iliyowalazimu kuukata mlango. Chumbani walipata nyaraka mbili zilizokuwa zimeandikiwa wazazi wake Andrew na mtu mwingine anayesemekana kwa mpenziwe. Waraka kwa wazazi ulisoma hivi: Baba na mama, asanteni kwa zawadi ya maisha. Nilijizatiti kuishi, lakini makosa yalikuwa mengi kupita kiasi. Uhai huu si wangu tena, bali ni wa kila mtu. Frida, Linda, Stacy, Auntie Lilian, muishi kwa niaba yangu. Mwashukuru kwa niaba yangu wote watakaohudhuria mazishi yangu. Waraka wa pili ulioandikiwa Lavenda ulisoma hivi: Samahani, sikuwa uliyemdhania. Mng'ang'ano ulikuwa dhahiri. Nakupenda. Nichome tafadhali. Hata hivyo, familia yake imetilia shaka uhalali wa nyaraka hizo. Mamake mzazi anasema ripoti ya ukaguzi wa maiti imeonyesha kwamba aliuawa kwa kunyongwa. Marafiki na majirani wamemtaja kuwa mtu aliyejawa na furaha na aliyependa kuwatumbuiza marafiki.
From the last time that I saw him, I think I saw him, I think last week, very early in the morning, I think at around 7 ama 8, I think alikuwa na escort them mweupe. So but I didn't know. Tulisalimiana tu mambo, as in that was it, by the way. I think that was the last time I met Andrew.
Wanasema kifo cha mwenzao kimewashtua, hasa kwa habari kwamba alijitia kitanzi.
I don't even know the reason kwa nini Andrew committed suicide. And I know the parents walikuwa wanakuja mpaka hapa. At least they could come and see Andrew. Hata kama wangepanda juu, but at least walikuwa wanakuja huko na they see Andrew. Yeah.
Nao wazazi wanasisitiza kwamba mwanao hakujinyonga na kwamba taarifa hizo ni za kupotosha. Shadrack Miti, KTN News.
Mahakama ya Nyeri imeamua